Amina, una nini? Ba mdogo anakuita.
Iligimilo ni nyengo yodado nunyoko. Iligimilo ni nyengo yodado nunyoko. Tukangalage tulimage satulya kumwaka. Tukangalage tulimage satulya kumwaka. Iligimilo ni nyengo yodado nunyoko. Tukangalage tulimage satulya kumwaka. Tukangalage tulimage satulya kumwaka. Iligimilo ni nyengo yodado nunyoko. Iligimilo ni nyengo yodado nunyoko.
Oa we.
Tona.
Oa we familia.
Ha?
Akuda.
Ah. Acha bwana.
Ah.
Oa kitambo mwanangu.
Oa sikwambii baba yangu.
Tangu ulivyokunya pale kati, sema ule mtoto ujue nini? Baridi, squash, ila tangu ulivyokanyaga mwanangu, nimeishi kindege mwanangu. Oa nimeishi kifezea.
Bila kuchoka mwanangu, tumerudi wazee wa mtaa, unasemaje?
Tona.
Nani?
Mbovu. Ah. Sema nini mwanangu?
Oa.
Kama kijukuu cha Mtume. Kila nikilala mwanangu, nikigeuka hivi na oa na kuona mbovu yangu. Kila nikigeuka hivi na kuona mbovu yangu mwanangu. Oa. Kama Yesu anakufa Jumatatu anafufuka Jumapili. Kweli Sikombiso ndo baba mkali.
Ai, oa we.
Oa. Vipi kwanza mkali?
Baridi tuachane nayo maana nilikupandia hewani kwa nataka namba ya Amina.
Ah, da kweli. Kweli nimeona miskolo yako hata nilivyokuja kuna nili ujue. Sema hamna uchawi.
Au sio?
Tumekutana, hamna kinachoharibika.
Baridi.
Toa kolo. Simu si unayo?
Baridi. Ah, baba.
Andika.
Baridi.
07
Eh?
83 28 76 76.
Oa. Oa, hapo umecheza kinoma noma mwanangu, sikufichi.
Au vipi?
Amini kwamba.
Sema nini mkali? Maucha kuna uchawi afu mimi kila nikikaa nikiskati kwenye ndonga mwanangu, mimi naona dharau. Amina anaolewa.
Oa mwanangu Lukasho, sikiliza mwanangu, pangele misondo. Mimi si ndo nimerudi. Hapa hakuna ndoa, hakuna chochote. Mkali wa hizi downtown nimerudi. Mkali wa hizi kazi nimerudi, yani nimetimba. Show show, weka tuweke. Huyo mshamba, ah, oa we, moto upo kwake.
Si neno. Si neno mkaribu. Sikombiso ndio Sikombiso ndio baba, kijukuu cha Mtume kama Yesu.
Oa.
Unakufa Jumatatu, Jumapili umefufuka mkali.
Ai.
Ah! Tona sela.
Oa sema nini mamiko, naingia bondeni kufunga hapo kwa machezi boti. Au sio kwa wakala wewe vile vile mkali.
Mechalali.
Sasa sema nini, kama inawezekana baridi safi na salama tuchore.
Lula tu mwanangu. Sasa umenyosha mimi nipindishe vipi mkali?
Ai, haina kona.
Tondoke.
Tuchore.
Iligimilo ni nyengo.
Ba mdogo, samahani nimekuita huku, sijataka Amina asikie mazungumzo yangu mimi na wewe. Naomba tuongee kama baba na mtoto wake. Baba yangu, naomba mkubalie Amina aolewe. Nakuomba sana baba. Sitaki ajirudie yale yaliyotokea kwa dada yetu. Ulifanya hivyo hivyo, ulikataa ndoa yake. Alishindwa kustahimili baba na akaamua kujinyonga. Unataka itokee tena kwa Amina? Nakuomba baba mdogo, mkubalie Amina aolewe. Kuna sababu nyingi sana za mimi kufanya hivyo. Unajua ananichukulia kama dada, lakini pia sisi tumebaki wawili tu, mimi na yeye.
Hatuna mtu mwingine yoyote ambaye tunaweza tukaongea naye akatuelewa. Ni wewe ba mdogo. Nakuomba mkubalie Amina. Huwezi jua ba mdogo, hao ni vijana. Vipi kama ana mimba? Hataki kuzalia nyumbani, anataka kutuondolea hii aibu. Lakini pia ni anatuheshimisha mimi na wewe ba mdogo. Nakuomba babangu. Yaani niko chini ya miguu yako. Niruhusu Amina aolewe.
Unajua wewe unasimama kama dada kiupande wako, na mimi niko hivyo hivyo, nasimama kama baba kiupande wangu. Baba yenu nyie ambaye ni kakaangu mimi, alivyofariki aliniachia majukumu mengi afu mazito, ni ya kisiri mengine. Sawa. Mimi nakubali hiyo ndoa ifanyike. Pia hiyo barua naipokea.
Iligimilo ni nyengo yodado nunyoko. Iligimilo ni nyengo.
Ila Ngole, kama kuna jambo lolote litamtokea mdogo wako, utalisimamia wewe kama dada, kama ambavyo umesimamia hii ndoa.
Kwa nini unaongea hivyo ba mdogo?
Nimeweka tahadhari tu. Na jambo lingine, nenda ukamwambie huyo mshenga aje hapa nionane naye, kuna mambo nataka niongee naye.
Sawa baba, nitampigia sasa hivi mshenga na atakuja. Asante.
Iligimilo ni nyengo yodado nunyoko. Iligimilo ni nyengo yodado nunyoko. Tukangalage tulimage satulya kumwaka. Tukangalage tulimage satulya kumwaka. Iligimilo ni nyengo yodado nunyoko. Iligimilo ni nyengo yodado.
Ah, kweli zuhula zuhula afi bila kuliona mcha mlanga. Acha ngoma ipigwe, halafu tujiandae kucheza.
Iligimilo ni nyengo yodado nunyoko. Iligimilo ni nyengo mage satulya kumwaka. Tukangalage tulimage satulya kumwaka. Iligimilo ni nyengo
Binti, habari yako?
Shikamoo.
Marahaba, kwema? Mbona machoni kwangu kama ni mgeni kijijini hapa?
Ni kweli mimi ni mgeni, nilitokea mjini. Kuna mtu ambaye nilikuja kuonana naye, ila bahati mbaya nilipoteza mawasiliano. Sasa hapa nina mkakati wa kurudi tena nyumbani.
Umetokea mjini? Kwa huu muda unaweza ukafika nyumbani?
Inanibidi niende kwa sababu mwenyeji wangu sijampata.
Mdogo wangu najiongopea, kwa huu muda na jinsi tunavyoishi huku, ishaingia usiku, utapata matatizo. Naomba nikusaidie nikupeleke kwangu asubuhi uanze safari, maanake hata na mimi nina safari ya kwenda huko huko wilayani, naelekea mjini.
tukangalage tulimage satulya kumwaka. Tukangalage tulimage satulya.
Hapana, asante sana, maana dunia sasa hivi imeharibika sana, siwezi kukuamini kirahisi rahisi hivi. Bora tu mi niende hivyo hivyo, nitafika.
Mimi ni mwenyekiti na maeneo yote nayatambua. Wakati unakuja tuliona kuna pori kubwa. Lile pori kwa usiku sio salama, na ndio maana nataka nikusaidie. Hebu niamini mdogo wangu,
Sawa.
kuwa na amani, naomba nikusaidie, twende nyumbani.
Iligimilo ni nyengo yodado nunyoko. Iligimilo ni nyengo, yodado nunyoko. Tukangalage tulimage, satulia.
Ngole, nimesikia kwamba eti baba yenu mdogo hataki mdogo wako aolewe na mwanangu.
Be mama.
Ni kweli?
Ni kweli mama, ba mdogo amekataa kabisa, na hasa aliposikia kwamba anayeoa anatokea kwenye familia yenu. Kwani mama, nyinyi mshaikuwa na ugomvi na ba mdogo labda?
Hapana mwanangu, sijawahi kugombana na baba yenu mdogo kabisa na wala mtu yoyote. Sasa hebu jaribu kumshawishi tena uone atajibu nini.
Mamangu, nimejaribu sana, nimeongea naye mara nyingi sana, kwa sababu hata mimi pia sipendi hali anayopitia mdogo wangu. Lakini mara ya mwisho amenijibu kwamba anataka kuonana na mshenga. Kama atakubaliana na masharti atakayompa, basi ataipitisha ndoa. Kwa hiyo hicho ndo ninachokisubiria mimi.
Mshenga
Ndio.
ni nani huyo?
Mshenga ni yule Bolizozo, sijui Bolizozo.
Bonzozo. Ninamfahamu. Sasa basi, wewe endelea na safari zako, mimi nafuata huyo Bonzozo.
Sawa mama, asante.
Sawa.
Nimeitikia wito wako.
Wewe ndiye Shehe Bolizozo.
Labeka, ndo mimi naitwa Shehe Bolizozo wa Zozo,
Kwa nini umetaka kuiozesha ndoa ya binti yangu?
kwa sababu katika imani yetu ama katika dini yetu ya Kiislamu mambo matatu yamehalalishwa kufanyika haraka endapo mtu atamfika. Jambo la kwanza, mtu atapofikwa na umauti anatakiwa akazikwe haraka. Na jambo la pili, mtu anapotaka kubadilisha dini, yani kusilimu, inabidi abadilishwe dini haraka. Na jambo la tatu ambalo ni la umuhimu ni ndoa. Mtu anapotaka kuoa basi imehalalishwa aozeshwe haraka.
Sasa kama ni halali, mbona Yesu alipaa bila mke?
Sasa hiyo ni imani nyingine. Katika imani yetu ya Kiislamu inatuambia hivi.
Unachekesha sana wewe. Sasa mimi na sharti la binti yangu kuolewa.
Sharti tena
Nenda ukawaambie hao waoaji nachokihitaji mimi, ndoa yangu ya binti yangu ifungwe saa 7 usiku.
saa 7 usiku.
Saa 7 usiku.
Hiyo ndoa gani? Sijapata kuona ndoa design kama hiyo. Kwa mimi nilivyozoea, nimezoea ndoa huwa inafungwa saa 11 alfajiri baada ya swala tu fajr mpaka saa 2 usiku ndo mwisho. Hakuna ndoa ya saa 7 usiku, hata katika vitabu vya dini yetu hakuna. Wewe umetolea wapi sheria hiyo?
Kama hujawahi kuona, nataka hii sasa wewe uione. Yeye nachotaka mimi nishangaze dunia. Nachotaka mimi ulichokipanga wewe kiwe tofauti. Ninachokitaka mimi wewe ushangae kwa mara ya kwanza. Nataka ndoa ya binti yangu ifungwe saa 7 usiku, na kama haiwezekani basi mimi sichukui barua, sipokei, na maanisha ndoa haitokuwepo.
Sawa, sitokuwa na pingamizi sana, ngoja nikawashirikishe, nikashirikishe ile familia, niwasikilize wanasemaje, alafu nitakuja kukupa majibu.
Karibu sana shehe, karibu sana ustazi. Ila nikukumbushe kitu kimoja, kuvaa kibandiko au kanzu sio vazi la kukufikisha mbinguni, ni moyo. Ila amini uchawi upo.
Hayo unayosema yote, Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo mkubwa kushinda yote.
Unaweza kuondoka.
Kaenda yule. Uchawi upo, uchawi upo, upo uchawi.
Iligimilo ni nyengo yodado nunyoko. Iligimilo ni nyengo yodado nunyoko. Tukangalake tulimage satulya kumwaka. Tukangalage tulimage satulya kumwaka.
Karibu nyumbani. Usijisikie oga, mimi ndo mwenyekiti wa hiki kijiji.
Asante.
Karibu.
Iligimilo ni nyengo yodado nunyoko. Iligimilo ni nyengo yodado nunyoko. Tukangalake tulimage satulya kumwaka. Tukangalage tulimage satulya kumwaka. Iligimilo ni nyengo yodado nunyoko. Iligimilo ni nyengo yodado nunyoko. Tukangalake tulimage satulya kumwaka.
Amina, mimi nimekubali ndoa yako ipite, tena kwa moyo mweupe kabisa, lakini katika hiyo ndoa itayofungika sitaki mtu yoyote upande wetu mumwalike. Na maanisha msigawe kadi.
Sasa ba mdogo, tusalike watu kivipi? Kumbuka mimi nina marafiki nilocheza nao, nilokuwa nao. Nina ndugu pia. Kwa nini niende kama yani sijui mmenichoka? Eh? Ndio nini sasa harusi ambayo ya kimya kimya, yani hamna ndugu, hamna marafiki? Ah, kwa kweli mimi siwezi ba mdogo.
Wewe unataka ndoa au unataka marafiki kwenye ndoa?
Nataka ndoa.
Sasa kama unataka ndoa, baki na ndoa. Kama unataka marafiki, sema tuwaalike hata leo waje kukushuhudia wewe.
Lakini ba mdogo Mkuza, yaani kwa nini unamfanyia hivyo? Huyu ni siku yake, ni hiyo tu moja, ni siku ambayo yeye anatakiwa afurahie na marafiki na ndugu. Sasa kwa nini unataka niende kama unavyotaka wewe? Hiyo ni ndoa au tunamfungasha kama kifungashio mtoto?
Kweli wanawake ni watu wafifu sana wa kufikiria. Nisikilize, ninachojua mimi, ndoa inafungwa hata kwa watu watano tu. Wawili mke na mume, watatu ushahidi upande wa mwanamke, wanne ushahidi upande wa mwanaume, watano ni shehe anayefungisha ndoa.
Ba mdogo, hayo ni mambo ya ukoloni ya zamani huko. Sasa hivi tupo utandawazi ba mdogo, usituletee ukoloni wako wa zamani. Hebu usinifanyie hivyo ba mdogo. Leo ni siku yangu ya kwanza, yani ndio kwanza nimeanza kuolewa. Bora hata ingekuwa ndoa ya pili, ndio kwanza ndoa ya kwanza ba mdogo ndio nifanyie hivyo.
Sasa usinibishie. Huwa sipendi kabisa kuongea mimi na mwanamke. Afu hamjaniita hapa mimi kwa ajili ya kucheza. Hamjaniita hapa mimi kwa ajili ya kuwasikiliza nyie. Nyie ndio inabidi mnisikilize mimi. Yaani unajua
Iligimilo ni nyengo yodado nunyoko. Iligimilo ni nyengo yodado nunyoko. Tukangalake tulimage satulya kumwaka. Tukangalage tulimage satulya kumwaka. Iligimilo ni nyengo yodado nunyoko. Iligimilo